World Champions finally wamepata ushindi against Lincoln. Hey, lakini wamekimbizwa. We. Anyway, na wajua wanataka win leo ndio weekend tena wapigwe. Mmeona venye Brighton wanaweka mabao? Gomez ameweka nne peke yake mpaka amechoka. Anaweka nga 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 nga, amesema hapana. Owell wewe pia weka yako. Owell akaweka yake ya tano. Watu ni wabaya. Ati wako na Chelsea weekend. Kuna vitu tatu saa hizi zinapigwa weekend. Is either mwizi mwenye ameiba simu, Chelsea inauliwa mahali ama sherehe. Ngoja Saturday utaona. Sasa hivi nataka kujigamba na hii Lincoln. Ati World Champions. World Champions gani? Hizo mshtue nao PSG huko. Sisi tulishawapiga.
What is finally gets a win. Si tumeishi kuwin.
Yes.
Yes, si tuna winning daily. Tukitaka wagwan.
Chelsea finally gets a win, yeah? Against Lincoln City.
Yes.
How do you feel about that game?
What is finally gets a win. Si tumeishi kuwin.
Yes.
Yes, si tuna winning daily. Tukitaka tukiletewa big game serious tuna win.
Yes.
Tukiletewa team serious tunapiga.
Yes.
Yes.
How does it feel beating a team from the League Two?
Ni tamu juu kuna timu ilishindwa kupiga. Kwanza ya League 4. So yetu ni tamu sana.
Yes. Did you expect to beat Lincoln City?
Obvious. It was an open game, it was an obvious game.
Yes. How much have you seen Chelsea struggling against Lincoln City?
Yes, for us. Not much.
Yes.
Yes, it was a very simple game actually. Yes, tumecheza na watoto.
Yes.
So it was a good game. Siwezi sema tumestruggle. Juu wale ni watoto wale.
Yes.
Akina Facundo Buonanotte, akina Tyrique George, midi tunacheza na Andre Santos, 17 years or 18 years.
Yes. Yes. Yes.
It is fair.
Player mgani amekubamba?
Tyrique George obvious, but the evil Saka mwenyewe.
Yes.
Yes, a goal and an assist under 2 minutes.
Yes.
Yes.
Tumekasirika sana na hiyo Lincoln, hata wasiingie kwa uwanja.
Chelsea, after losing to Manchester United, yeah?
Yes.
Is back in action in the EFL Cup. He's going to take on Lincoln City.
Yes.
Hiyo game tunafaa ku expect nini?
Pale unajua sasa shida ni kuwa sahii tuko mbaya.
Yes.
Sahii tume ile hasira ya Bayern Munich, ya Manchester United.
Yes.
Tumekasirika sana na hiyo Lincoln, hata wasiingie kwa uwanja. Juu pale ni kushanda kuua.
Yes.
Pale Lincoln hata ikikuwa kidogo naweza ukota saba.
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 Mtapiga Lincoln saba?
Saba na watu tisa ndani. Yes, Tunataka kupereke sasa tunataka ku train how to beat people with nine people.
So unataka mpewe red card tena? Yes.
Yeah, so tunataka kupewa red card, tupige watu ninio na tujitoe Carabao sababu Carabao si kikombe yetu.
Lincoln City is a team from the League One, eh?
Yes.
Mnadhani mtaipiga comfortably?
Tutaipiga comfortably. Ile sisi si United ambao tulisumbuliwa na Grimsby.
Yes.
Sisi ile tunaenda kuishanda. Na ile team sahii mimi nakwambia tunaipiga saba na tunajiondoa Carabao, tuache waendelee. Yes.
Chelsea in three games wako na 1 point.
Yes.
Do you think that they can be able to turn things around with this League Cup?
Hii sasa ndio ya kusafisha nyota. Ukisikia zile za kusafisha nyota ndio hii.
Yes.
Hii inatusafishia nyota na hatupigwi paka.
Because after this mko na Brighton.
Brighton ni mchezo mdogo pale. Unajua sasa hii tukishinda hatupigwi tena paka December.
Okay.
Sahau kupigwa tena.
Sawa, tupatane full time.
Sawa sawa.
Maresca must go. Maresca must go. For the past four matches, hakuna hata moja tumeshinda. Tukadraw na Brentford, tukapigwa na Bayern, tukapigwa na Manchester. Sasa hii ni timu gani inatupiga saizi? First half tushapigwa. 8 shots on target, timu ndogo hivyo Chelsea iko na one shot on target. Hii ni timu gani bwana? Chelsea usianze kunipandisha. Hii timu imegeuka ile ya Amorim. Hamtanipea pressure bwana. You better win wewe Chelsea. Tukitolewa Carabao mnataka tuendelee kutolewa kwa vikombe hivi kama tea bags? Hapana. Maresca, you better do better. Usitufanyie hivyo wewe.
Wewe kijana tarumbeta, unaangalia nini kwa simu bwana?
Sinaangalia event ya Ballon d'Or.
Event hiyo iliisha jana bwana.
Iliisha na Tyrique George hajapewa Ballon d'Or. Hii event irudiwe bwana. Event ya Ballon d'Or inaisha aje? Wewe uko sure iliisha?
Iliisha jana.
Tyrique George hajapewa Ballon d'Or yake. Bwana, hii event ikansoliwe. Hii event ya Ballon d'Or irudiwe. Tyrique George amesema hatuwezi pigwa na wakulima. Amesema Chelsea si Man U, tupigwe na wakulima. Ai, hatupigwa na timu ya League 2, sijui Division 2. Bana, Man U inapigwa na wakulima. Sisi kama Chelsea tuko na Tyrique George, the evil Saka. Ni goal and assist under 2 minutes wewe. Event ya Ballon d'Or irudiwe bwana. Ai, Tyrique George anafaa apatiwe hii kitu bwana. Ai, ati huyu ati Lamine Yamal. Ai, Dembele, ah ah. Hii kitu inafaa bana ipatiwe Tyrique George. Ndio kikombe imeanza kuchezewa sasa. Kuna katimu kalijiondoa hata before ianze kuchezewa. Walitolewa na shule. Ile yenye ilipiga kale katimu ile ni shule. Unatolewa kwa kikombe na shule. Sisi hatuwezi pigwa na hizi mashule ndogo hizi. Hizo tunapiga kuua. Ni Tyrique George tu, ni kupiga kuua. Na mulale bwana. Mnafanya nini saa hii?
Mulale mwache kuongelelea vikombe ya muko. Mnaongelea vikombe ya mko za nini? Laleni, endeni mulale huko mngoje EPL. Hiyo ndio mambo yenu huko, mmalize na 17 kama kawaida. Ati nyo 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 Chelsea sijui. Kikombe ya muko, si tuko Carabao, tuko FA, tuko EPL na tuko UCL. Vikombe ni ngapi? Muende mulale bwana, mwache kutumalizia hewa huku. Sisi kama Chelsea, Tyrique George, hii tutalala 4 ama 5.
Tumeshinda, lakini hii mchezo Maresca ako nayo mimi sitaki. Hii mchezo analeta leta hapa hivi. Tumeshinda ni sawa. I thought tunatolewa hiyo Carabao. Watu wa Man U walikuwa wamefurahi, walikuwa washaanza kufanya content, ni sawa. Lakini sasa tupatane na Brighton on weekend. Nimeona saizi Brighton inawaka moto by the way. Na pia sisi Chelsea si wachache. Nimeona sisi si wachache. Tupatane hiyo time. Sisi ni wale na tuko na kikombe. Hata tungetolewa leo bado tuko na hii badge ya miaka 4. Hamwezi tuambia kitu ai.
Hi haters. Chelsea is still in, okay? The world champions are still in. Hydrate ukalale. Kunywa maji ukalale. Kukaza sio rahisi. Kwanza unakazia team na yako ilitolewa na first round. Ouch. I know ni ngumu, so kunywa maji kababa. Come on, kunywa maji ukalale. Na bado tupatane na Brighton sasa saa tu tuonyeshe mbona we are the world champions.
Amkeni, World Champions wanapigwa. Oi ref, maliza hiyo game. Hiyo game inafaa ishie hapo. Hawa watu hakuna kikombe wanafaa kwenda nayo hii season. Yaani Maresca hadi team hatujui inaitwa aje ndio inawanyorosha. Si nyinyi ni World Champions ama shida ni Garnacho? Shida iko wapi? Si mko na Estevao Willian? Ni nani hamna? Ama tuwaletee Bruno? Chelsea will be out of Carabao. Chelsea will be out of Carabao.
Na kuna mtu amejinyima usingizi hapo, aona World Champions wakipigwa na part time footballers. Sisi kama Chelsea saa hii hakuna kupigwa, na ndio tunawaambia hizi vikombe tunawaletea tu, tunawaletea zote, Carabao, FA, Champions League, EPL, tunawaletea zote. Uso msigoje, mkigoja ati hapo Chelsea sijui ati wamerudi kwa default, hatujarudi bado. Sisi tuko on, tuko on na tunawaona sana bana.
Thank God we were able to qualify to the next round, because honestly speaking, when it comes to the performance, I am not impressed. I'm not going to lie. Today's performance was shambolic. Yes, we are through to the next round and I'm happy about that. But man, we need to do better. This is League One side, Lincoln City. Look, okay, Brighton and Chelsea were playing around the same time. Look at how Brighton trashed Barnsley. Lincoln City and Barnsley, they are in the same league, oh. They are in the same league. Look at how Brighton trashed them 6-0. Clean sheet. Meanwhile, we're about to play this Brighton, oh. And look at how we played against these guys. First half, I don't even understand what happened in that first half. The first half just irritated me. I was just like, what's going on? I know that Enzo Maresca made a lot of subs. He rested a lot of our key players. But still, there is still enough quality for the job to still get done. And we just looked strange. We looked bad. We couldn't even string passes. Garnacho didn't really play well. I'm not lying. Gittens even looked better than Garnacho today. Enzo Fernandez, see, I'm getting tired and frustrated with Enzo Fernandez. I'm tired. I'm sick and tired of Enzo Fernandez right now. It's just poor from Chalobah, even Jorgensen making some useless passes that almost cost us a goal. Chalobah was not reacting well to that Enzo pass. When he missed the ball, he should have reacted quickly, but he did not. So it was an awful first half, and I was just very disappointed. But me, I didn't really budge. I wasn't reactive because I knew that, irrespective, I knew we were going to win, but I knew it won't be like a trashing kind of win because I know where we are at right now. So I'm very happy for the win.
It was clear that towards the end of the game, we were struggling defensively. Lincoln had some opportunities that scared me. It was leaving me at the edge of my seat. But thankfully, Enzo Maresca noticed it. He brought in Cucurella to give us that defensive stability, which helped because he really helped us defensively. Man, we need to do better, but I'm happy we ended up winning. But man, performance-wise, I'm not impressed. That's just my thoughts. Let me know your thoughts, guys.
Chelsea 2, Lincoln 1, Liverpool 2, Southampton 1. Hey! This Carabao Cup can't even tough pass Champions League. Why is it becoming so difficult? The other day, they removed a small team removed the biggest team in England. Now people are struggling with these teams. Chelsea, come on, world champions. You guys have found your level. Even in your level, you were struggling. If Lincoln were clinical, no be this one wey they talk. If I don't ask una come out this competition. Hugo Ekitike, I won't combine this thing together. Hugo Ekitike, why are you removing your shirt to celebrate? No shame against Southampton. Southampton. Omo man. Then Garnacho, that guy doesn't know what he has done for his career. I promise you, he doesn't know. He go later regret this decision he made. I saw him against Lincoln. I was just laughing. What is all this? It's Manchester United. We tolerate anything because you are an academy player. So anything you do, they'll say, give him time, give him time. No time, oh. With that Chelsea defense, we open anyhow. No time. Chelsea's next fixture, Brighton, Benfica, Liverpool. Chelsea, Brighton, Benfica, Liverpool. Oh God. Oh. Hi. Now, what really happened to World Champions? And even this Enzo Fernandez guy, the way Chelsea fans big him up, you think he's doing something. Nothing I ever see that guy do. If not to push Mason Mount full time, that's all he does. But I don't know what really happened to Chelsea. It's not like they were bad before or they were extremely good, but they were all right. But all of a sudden, it's like things are shaky for them, and I don't know where they got went wrong. Hopefully, they can get their form back, because me, I do not wish them the best. And as for Liverpool, another last minute goal. Another last minute goal. Oh, wow.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lies zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.